Mheshimiwa Balozi wetu hapa Itali, kaka yangu Kombo, Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu wa Wizara ya Maji na watendaji wote wa Wizara ya Maji ambao tumeambatana, baba zetu askofu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mheshimiwa Balozi, mimi sina maneno mengi sana ya kusema, lakini maandiko yanasema kwamba yapaswa kushukuru kwa kila jambo. Nitumie nafasi hii moja kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nimshukuru sana Rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan kuendelea kuniamini, lakini kubwa niwashukuru sana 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 mababa askofu kwa kuendelea kuombea nchi yetu na kumwombea rais wetu na taifa kwa ujumla mpaka hapa tulipofika. Lakini kwa namna ya kipekee leo nimejiona kama mwenye bahati. Tulikuwa leo na siku ngumu sana na balozi kupita huku kwenye maofisi na kupambania fursa kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu hasa katika sekta ya maji. Lakini akaniambia leo atakuwa na kikao na baba askofu, nikamwambia na mimi naomba ni join kwa sababu hii ni bahati kubwa sana. Nikushukuru sana balozi sana sana. Kubwa ambalo nalotaka kulisema hapa, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, moja ya maelekezo ambayo amekuwa akitupa sisi viongozi wake kwa maana ya mawaziri katika mabaraza kila kukicha, ametuhusia na kutuelekeza tuendelee kufanya kazi na kushirikiana na viongozi wetu wa dini. Mimi Juma Aweso niahidi mbele yenu sitokuwa kikwazo kwa viongozi wangu katika kuhakikisha tunashirikiana kwa karibu na kuweza kuisaidia nchi yetu ya Tanzania. Pili, kwamba Wizara ya Maji jukumu letu ni kuhakikisha Watanzania waishio mijini na vijijini wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini Wizara ya Maji hatufanyi kazi peke yetu, Mheshimiwa Balozi. Wizara ya Maji tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali. Wadau muhimu ni taasisi zetu za kidini, wadau muhimu ni viongozi wetu wa kidini, na ndio maana nimesimama hapa kuwashukuru kwa dhati kabisa kwa ushirikiano mkubwa ambao mmeufanya hasa katika huduma za kijamii, mojawapo katika eneo la maji. Tunasema asanteni sana. Kushirikiana na hata katika hotuba ya bajeti ya wizara yetu tuliopitisha, tuliweza kutambua mchango mkubwa wa viongozi wetu na taasisi zote za kidini katika kuhakikisha eneo hili la maji, kwa maana ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani, linatimilika. Tumekuwa tukipata support kubwa sana. Tuendelee kushirikiana ili katika kuhakikisha azma ya rais wetu ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani inatimilika. Mheshimiwa Balozi, eneo lingine ambalo nilikuwa nataka niliombe kwa viongozi wetu wa dini, sasa hivi tunashuhudia kwamba pamoja nchi yetu ya Tanzania Mwenyezi Mungu ametujalia kwamba tuna rasilimali za maji toshelevu juu ya ardhi kwa maana ya mita za ujazo bilioni 105 tulizonazo na maji chini ya ardhi mita za ujazo bilioni 121. Lakini tumeshuhudia kwamba baadhi ya maeneo mito ambayo babu zetu kipindi hicho cha nyuma walikuwa wakiogelea leo haipo. Chemchemu ambazo zilizopo watu walikuwa wakichota maji leo hazipo, zimekauka. Ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini ukweli ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia za wanadamu. Leo shughuli za uchimbaji wa madini zinafanyika kwenye vyanzo vya maji, shughuli za ufugaji zinafanyika katika vyanzo vya maji. Tunaona kabisa uharibifu mkubwa wa vyanzo vya maji. Maji ni usalama wa taifa. Unapokuwa na uhakika wa maji, maanake una uhakika wa chakula. Unapokuwa na utoshelevu wa maji, maanake una uhakika wa nishati, una uhakika wa maendeleo na usalama wa taifa letu. Niwaombe sana viongozi wetu na nafasi kubwa ya kuonana na wadau mbalimbali, hasa waumini wetu na wananchi kwa ujumla. Tuendelee kusisitiza swala la ulindaji na utunzaji wa vyanzo vyetu vya maji ili kuhakikisha kwamba vyanzo hivi vinakuwa endelevu kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Tunapolinda rasilimali za maji, maana yake hata investment za serikali zilizofanywa juu ya ujenzi wa bwawa kubwa la Mwalimu Nyerere litakuwa endelevu, na tukiwa na rasilimali toshelevu, hata Isaya imeainisha kwamba tutachota kwa maji kwa shangwe katika vijito vya wokovu. Kwa hiyo hili ni jambo la kusimamia sana ili kuhakikisha vizazi vinaendelea kuchota maji katika visima vya wokovu.
Lakini jambo lingine ambalo nimesimama hapa kuomba viongozi wetu wa dini, tumeshuhudia kama taifa kwamba tumeanza kuona swala la malezi na maadili limekuwa ni changamoto sana. Viongozi wetu, kwa maana rais wetu amekuwa akilisimamia hilo. Kwa hiyo hii ni changamoto, na kama viongozi wetu wa dini mmekuwa kiwanda ya kutengeneza, kuhakikisha kwamba tunakuwa na viongozi waadilifu na hata wananchi ambao watakuwa waadilifu na waaminifu katika taifa lao. Hapa ni waombe viongozi wetu wa dini muendelee kusimama, na niwaache kwa neno linalosema Ezra, inuka, hii shughuli na kuhusu, na ukaitende kwa moyo mkuu. Sisi wengine kama wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tupo pamoja na nyinyi viongozi wetu wa dini. Kwa hiyo tuendelee kusimamia swala la malezi na maadili katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na taifa ambalo litakuwa jema la kuhakikisha kwamba linaleta maendeleo katika taifa letu. Mwisho nitumie nafasi hii kumpongeza sana sana mzee wetu, baba yetu mstaafu wetu wa majeshi. Nimejifunza kama kiongozi kijana, hata uwe na cheo kikubwa namna gani, usiache kujikabidhi kwa Mungu wako. Tumeshuhudia baadhi, mtu akishapata cheo kidogo, yani mambo yanayohusiana na dini wakati mwingine hana muda nao. Kila wakati kwa kipindi cha utendaji wako wa kazi ulikuwa karibu sana na dini, ulikuwa karibu sana na viongozi wa dini. Hayo ni mafunzo makubwa kwetu sana. Kwa lugha nyepesi naweza kusema kwamba ukijikabidhi kwa Mungu haupungukiwi chochote. Kwa hiyo sisi viongozi na wananchi na wenzangu wote tuendelee kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, hatutopungukiwa chochote. Lakini pia leo tumejifunza, balozi wanasema mwenda kwao haogopi kiza. Leo mababa askofu wamekuja Vatican, lakini wakasema lazima tuje ubalozini. Hii ni heshima kubwa sana, uzalendo mkubwa sana. Itoshe tu kusema kwamba kwa ujio hapa tutapata maombi makubwa sana. Mheshimiwa Balozi, uendelee kuhakikisha endelea kuwepo katika nafasi yako.
Sote mimi na wewe.
Kwa kweli sisi tumekuja hapa jana na leo, balozi unafanya kazi kubwa sana sana sana. Huu ni uwakilishi thabiti kabisa. Ubalozi si tatizo, lakini unafanya nini kwa taifa lako? Umetupitisha kila eneo, kwa maana ya matakwa katika sekta yetu, katika ile nyanja ambayo tunataka tuende mbele kwenye eneo la maji. Sina maneno matamu ya kusema. Wanasema kwamba mimi ukizaa mtoto mzuri anafanya vizuri, jukumu lako ni kumwombea dua, na kwa kuwa viongozi wa dini wapo, tuendelee kukuombea ili kuhakikisha kwamba wanamwakilisha vizuri Mheshimiwa Rais. Baada ya kusema haya, viongozi wetu wa dini, niendelee kuwashukuru sana na niahidi tena kwa mara nyingine tutaendelea kushirikiana na tuendelee kumwombea rais wetu na taifa letu, na maendeleo ya nchi yetu yanaanza na mimi, yanaanza na nyinyi, yanaanza na sisi sote. Asanteni sana. Mungu awabariki.